Sasa siku ya Ijumaa majira ya saa 4 kamili usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Ni umbali mrefu kwelikweli na masaa 9 na dakika 59 inakadiriwa kwa ndege kufika Abidjan.
Masaa 10 sasa.
Masaa 10. Na kwa ndege kilomita ngapi unajua? 4989 kutoka Dar es Salaam hadi Abidjan ambapo mchezo utapigwa siku ya Jumamosi, ya siku ya Ijumaa. Safari ndefu kwelikweli.
Sawa, tumsikilize Suleiman Matola, kocha msaidizi wa Simba akizungumza kuhusiana na safari yao, lakini maandalizi yao katika mchezo wao na ASEC Mimosas. Lazima wapate matokeo. Golikipa wao Ayubu atakosekana katika mchezo huo, lakini anasema wapo magolikipa wengine kama Manula na kina Salim wako pale, hawana wasiwasi wote. Kwao wao ni kupata ushindi katika mchezo huo.
Ya ukiangalia kwenye safari yao kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajasafiri na timu kwa sababu tofauti tofauti. Sababu ya kwanza, wengine hawapo kwenye mpango wa mwalimu kuelekea kwenye mchezo huo. Hapa tunamzungumzia Ladack Chasambi, lakini pia tunamzungumzia mtu kama Edwin Balua na Hussein Karabaka. Lakini pia sababu nyingine ni majeraha, baadhi ya wachezaji akiwemo Andre Onana, ndio Manchester United tena. Onana, Willy Essomba Onana, pamoja na mchezaji kama Aubin Kramo naye hayupo kwenye mpango wa mwalimu, ingawaje tayari amesharejea kwenye utimamu kwamba hana tatizo kiafya, lakini hayupo kwenye mpango wa mwalimu. Lakini majeraha ni mmoja tu nafikiri ambaye ni Willy Onana, lakini pia Ayub Lakred hajasafiri na timu kwa sababu tayari ana kadi za njano tatu ambazo zinamfanya asiwe sehemu ya mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa. Na wachezaji ambao wamesafiri na timu kwa haraka haraka ni wataje hapa kwa eneo la goalkeeping, kuna Aishi Manula, Ali Salim na Hussein Abel. Lakini pia kwa upande wa defenders, kwa maana walinzi, kuna Shomari Kapombe, Israel Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein, Henoki Inonga, Che Malone Fondoh, Kennedy Juma.